Bwana msanii Dvoice leo ameamua kabisa mbele ya wazi wazi kumtambulisha mtoto wake. Bwana, kama ulikuwa umeketi hapo unajua Dvoice hana mtoto. Bwana, kwa leo Dvoice ameamua kumtambulisha mtoto wake na ni mtoto wa kike na anafanana kabisa kama yeye, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti pale akaandika, namshukuru Mungu, niliomba nipate wa kufanana na mimi, basi naona Mungu aliweza kunijibu, sababu ukiangalia kabisa wa yule mtoto wake kikweli ukimwangalia anafanana na Dvoice moja kwa moja kuanzia macho hadi mdomo. Sijui urefu sababu bado ni mdogo, lakini nadhani atakuwa anafanana na Dvoice kila kitu. Sasa kuna wale wanasema kwamba Dvoice hana mtoto. Dvoice wewe ni ana mtoto na Dvoice ameanza kuimba kitambo. Unakumbuka singeli yake iliyohiti ile, kwani kuachana shingapi? Bwana Dvoice alianza kuimba tokea kitambo. Kuna wengine wanamuona tu Wasafi tu hapa, lakini Dvoice ameanzia zamani. Japo kuna tetesi watu wanasema kwamba Dvoice alidate na mke wa Ibraah huyu wa Kondegang. Sababu kuna video moja ambayo inasambaa kabisa ikionyesha kwamba Dvoice aliweza kudate, yani Dvoice yuko na mpenzi ama yuko na mke wa Ibraah. Lakini japo kuwa wengi wanasema itakuwa ni kiki, sababu Ibraah anapoulizwa anasema yule hata mimi simjui, lakini demu mwenyewe anasema kwamba yeye ni mpenzi wa Ibraah na wamefanikiwa kupata mtoto mmoja na Ibraah, lakini Ibraah anakataa madai hayo hayo na anasema kwamba hamjui wala hamtambui, lakini yule mwanamke ndio ni kama king'ang'anizi hivi, sababu yeye anasema wakati Ibraah alijua yuko kwenye mahusiano hakuleta vurugu yote, sababu walikuwa wameshaachana tokea muda. Sasa huyu mtoto ambaye umemwona hapa Dvoice amemposti aliweza kupatikana kuna huyu, yani Dvoice na huyo mke wa Ibraah ndio ambao wamezaa huyu mtoto. Sasa sijui kama huyu demu anatuzengua ama anataka kiki, sababu yeye ndo nimemhoji, ameweza kufunguka moja kwa moja, aliweza kupata mtoto na Dvoice na mambo ndio mpaka leo mmeona Dvoice mwenyewe ameweza kumpost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zidi kufuatilia matukio yetu na zidi kukuletea habari zingine ambazo zinazidi kutrend hapa mtandaoni, iwe YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter na hata pia Imo. Matukio yote nazidi kukudondoshea hapa Umbea Media TV, mtazamaji.